Makubwa alionitendea.
Amen.
Ilikuwa kwenye semina ya kutoka siku ya kwanza. Baba akaniambia baada ya ibada, baada ya kumaliza kufundisha wakati wa maombi, akasema naona kila unapotaka kupiga hatua kuna mtu anakuzuia. Kila unapotaka kwenda hivi anakuwekea mikono. Lakini ninampiga. Ninamtumia stroke, itampiga na hataamka. Baba akaniombea, akaniambia naona amepata hofu kubwa sana kwako. Akaniombea, ilikuwa Ijumaa, Jumamosi kweli nikaenda nikafanya usafi. Jumapili kwenye ibada nikamshukuru Mungu. Baada ya kumaliza ibada nikaomba kuonana na baba. Nikamwambia baba, niko tayari kuanza sasa. Akaniambia unataka lini kuanza? Nikamwambia nakusikiliza wewe baba. Baba akaniambia anza Jumanne. Nikamwambia sawa baba. Kweli Jumanne nikaamka asubuhi kwa ajili ya kujiandaa kuondoka. Lakini nimeamka na njaa sana. Nikasema nikifika nitakula. Lakini nikasikia leo ni siku ya kufunga. Kwa
Haleluya.
Amen.
Mimi maongozi kama hayo ndio nayapenda. Naamka njaa inauma, lakini unasikiza Roho wa Mungu anakuambia nini? Funga. Roho. Na wengi mmemisi miujiza yenu hapa. Angalia hata wanavyoitikia. Hata wanavyoitikia tu, yani kama wanajua kila kitu yani. Una miss muujiza wako kwa sababu husikilizi. Wewe unafunga ukijisikia mambo yakikubana sana ndio unataka ufunge. Kumbe Mungu wala hata yuko humo. Yaani anataka unakwenda kutenda mambo yako, ghafla unashangaa tu. Uko unaendelea na mambo yako, ghafla unashangaa tu funga. Hiyo ndio unayoipenda zaidi. Ile ambayo unafunga kwa sababu mambo yamekubana. Hayuko interested na hilo. Mungu kumbuka, yuko interested sana na utii.
Amen.
Utii. Hello. Na amedesign njia za kuokoa watu wake kwa utii. Ndio, endelea.
Kweli nikatii, na baada ya kutii imefika saa 1 njaa ikakata. Baada ya kufanya kazi saa 5, yule ambaye baba alinitolea unabii akaja. Alikuja huyu ambaye alikuwa na baba alisema kwamba ananizuia, ambaye alikuwa ni fundi.
Yule yupi sasa? Aha.
Nimempa kazi ya kutengeneza pale.
Aha.
Alipokuja akaniambia, alikuja kule ambao nilikuwa napika pale kwenye eneo langu la kazi.
Akaja kwenye eneo lako la kazi. Ehe.
Akaniambia dada vipi? Nikamwambia safi. Jana nimekusubiri sana, kwa nini ukuje? Nikamwambia nilipata tu dharura. Akaniambia haya, karibu si tupo.
Mhm.
Nikamwambia asante. Ilikuwa saa 5. Tukapika tukamaliza kwenye mida ya saa 7. Saa 7 saa 8 akaenda kwa jirani yangu mwingine akachukua ndoo akaenda chooni. Alipoenda chooni nikaona kuna mbaba pale pale kwa pembeni anashona viatu. Akapita akiwa amembeba mgongoni.
Mhm.
Tena wakati anakuja, yani tukawa tunatazamana hivi, ananiangalia mimi machoni.
Mhm.
Tukauliza vipi? Akasema ameanguka chooni.
Mm.
Pale kuna dispensary karibu.
Mm.
Kweli wakambeba wakampeleka dispensary.
Mm.
Kidogo yule baba alikuwa amebeba mgongoni akarudi.
Mm.
Akasema, tukamwambia vipi hali ya mgonjwa?
Mm. Yaani amepigwa stroke na hawezi sasa kutembea mwenyewe, amedondoka chooni, kwa hiyo inabidi sasa abebwe na mwanaume mwingine mgongoni.
Akasema
Halo?
Amen.
Amepigwa nini? Alafu hawezi, kwa hiyo inabidi abebwe.
Kutembea mgongoni.
Nimefurahi. Kwa hiyo mkawa mnaangaliana.
Tukawa tunaangaliana.
Kwa hiyo bila shaka moyo akawa anasema, da, ulichonifanya wewe.
Kweli baba alikuwa ananitazama sana, yani ananitazama hivi. Hadi akapita akaondoka.
Anatamani aombe msamaha lakini hawezi. Unajua kuna wakati mtu unaweza kutamani uongee lakini saa ya kuongea ishapita. Yaani ulikuwa na muda, ulikuwa na nafasi kabisa. Zile siku tangu Ijumaa mpaka Jumanne hiyo ulikuwa na nafasi ya kuongea, ulikuwa na nafasi Jumamosi ulipoamka ukaenda ukamwambia binti yangu nisamehe. Jamani naacha.
Amen.
Si ndio?
Amen.
Lakini umeamua ushupaze shingo, saa ya kuongea sasa imekwisha, unabaki unaongea kwa macho na haiwezekani. Ehe.
Yule baba alivyorudi akasema pale dispensary wamemkataa kwa sababu alivyomshusha tu akawa hawezi kuongea chochote.
Eh. Ehe.
Ni kama yani hakuna mapigo ya moyo. Kwa hiyo kwenye ile dispensary wakasema huyu mtu sisi hapa hatumwezi, mpelekeni Bunju.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo ikachukuliwa bajaji pale akapelekwa Bunju.
Mhm. Mhm.
Walipofika Bunju,
Mm.
baba ilikuwa mida ya saa 11, simu ikapigwa kwamba Hatibu, anaitwa Hatibu, amefariki.
Mhm. Mm. Mm. Amefariki.
Mimi kiukweli sikuamini.
Wewe hujampigia Yesu makofi.
Amen.
Yaani hawa watu wapo kweli wanaelewa unachokisema?
Kwa kweli naona
Wanaelewa uzito wanachokiongea?
hawaelewi baba, kwa sababu
Hivi wanaelewa hata uzito wa unachokiongea? Unajua nyinyi hamuelewi uzito wanachokiongea huyu. Eh? Hivi unajua inapoingia vita kati ya nuru na giza na nuru imeshinda, inatugharimu sisi kushangilia.
Amen.
Halafu huko pale tu umechora tu, umetulia pale. Unasikilizia mchongo kama Yuda anataka kumuuza Yesu. Halo?
Amen.
Hii inapasa kufanya sherehe, inapasa kushangilia kwa sababu Yesu wetu ameshinda.
Amen. Amen.
Haleluya. Yaani ni hivi. Bwana hakufurahii kufa kwake mtu mwovu. Si ndio? Bwana hakufurahii kufa kwake mtu, afadhali agairi njia yake mbaya akaishi. Lakini kama asipogairi kufa, waone walivyolala.
Nafe.
Yesu niokoe na hawa. Asipogairi kufa,
Nafe.
akigairi basi ameupata uzima wa milele. Akiacha njia zake mbaya basi na aokoke. Haleluya.
Amen.
Mungu hafurahii kifo cha mtu mbaya kabisa. Biblia inasema Mungu anawaagiza watu wa kila kabila wote watubu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa kitabu kile cha Petro anasema ni mapenzi ya Mungu watu wote wafikirie toba.
Amen.
Mungu hupenda watu wote wafanye nini? Watubu. Haleluya.
Amen.
Lakini wale wasiotaka kutubu kufa na
Wafe.
kidogo umeitikia angalau angalau. Sikuelewi, yani leo sikuelewi elewi kama vibwengo vya mahali hapa vilikuwa vimeshakushika hivyo. Naona kama naona uko sawa tu yani. Leo mchungaji sio ameanza na nini hapo yani. Nimwangalie tu kwanza. Nisikilizie. Halo. Ndio vibwengo vimeshakukamata hivyo au hujajua? Hujajua. Unajua Mungu angekusaidia ukapata macho ungeona, ungejua kinachoendelea. Wakati mwingine nikwambia vitu vingine nitakutisha tu bure. Haleluya.
Amen.
Ehe. Kwa hiyo akakimbizwa Bunju, na baada ya dakika ngapi au masaa mangapi
ilikuwa saa 10, yani katoka pale
wewe ukapokea tu taarifa, yani taarifa tu
tukapewa taarifa kwamba amefariki.
amefariki.
Amen.
Hakuwa anaumwa baba, kaja mzima, anacheka.
Hakuwa anaumwa, kaja mzima kukagua mitego yake. Halo?
Amen.
Mimi nishaikuwa mwindaji. Halo? Tunawinda sungura, wale swala, nini paa, wale paa. Tunawinda hao wanyama hao, lakini na kutega mitego tunatega kanga, kware, njiwa. Kwa hiyo unapita masaa fulani, kuna masaa fulani, sikiliza nikwambie, kuna masaa fulani yakifika, wategaji wote, hata wavuvi waulize, sio kila saa wanaenda kutega. Halo, wana masaa yao ya kwenda kutega na masaa ya kwenda kutegua. Halo, wewe ukienda kutega masaa kama hayo unaenda kutega, hey, upati kitu. Kuna masaa yao fulani hivi jioni unaona wanapeta na mitumbu yao, wanaondoka hivi, wanaenda wanalaza nyavu zao kule, halafu masaa fulani hivi wanaenda kutegua mitego yao. Halo.
Amen.
Kwa hiyo wanapita kukagua, kuangalia vipi kinaendelea nini. Halo.
Amen.
Kwanza nirudishe nyuma. Alisema uje ufungue, umemwambia unaenda kufungua juma ngapi? Jumatatu.
Jumatatu.
Alipofika akaanza kuuliza mbona hujaja jana?
Nilipofika Jumanne nikamwambia, jana dada vipi? Jana nimekusubiri, mbona hujaja?
Alikuwa anakusubiria.
Mke wa mtu huyo anasubiriwa eti.
Ai.
Hapo jamaa na adabu. Nilikuwa nakusubiria, hapo iweje? Halo? Halo? Eti nakusubiria, afu iweje?
Amen.
Sasa hapo alikuwa anasubiria nini?
Anasi.
Mitego yake.
Mm.
Ameenda ashaambiwa unakuja lini? Nakuja Jumatatu. Ah, sawa.
Mm.
Jumatatu, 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 Jumatatu. Anashangaa Jumatatu imepita pyu. Jumanne mtu ametokeza.
Mm. Amen.
Ulikuwa wapi? Nipo.
Mm.
Nilikuwepo hapa hapa. Ulikuwa wapi? Ah, nilikuwepo. Halo?
Amen.
Jamaa anajisikia vibaya. Kwa nini huyu mtu kila nikimtega ili angalau aingie kwenye mfumo wangu nimtumikishe, hataki. Halo?
Amen.
Hataki. Lakini anaposema labda ngoja niangalie namna nyingine nyingine, sijakubali kushindwa, niangalie namna nyingine nyingine, anakutana na malaika wa kifo akiwa amemngojea kule. Ambia, pumbafu wewe, tumekuonya uache watu wa Mungu, alafu hutaki kuwaacha. Sasa kufa na kufa na.
Ufe.